Al Jazeera is the place. Peter is the person kwa nywele yako, kwa mastyles kama hizi za short hair. Yeye ndo plug.
Hello, hello, hello guys. Welcome back into my channel. Hope you're fine wherever you're watching this video from. Guys, today niko side za Mikindani, one of the best barbershop in Mikindani, ambayo inajulikana kama Al Jazeera Executive Barbershop. So nimekuja kutembea hapa nipige story na msee kwa sababu msee anajulikana sana hii area ya Mikindani. Nimeona services zake ziko poa sana, so imebidi nikuje nipige story naye kiasi pia niwaonyeshe. Alafu good luck kuwa nimepatana na akifanya service, one of the services zenye huwa anafanya, akifanya service na nimeifuatilizia, nimeona anafanya kazi poa sana. Hata unaiwatch hapo kwa screen, pia unaweza drop comment pale utuelezee, je, hiyo service umeiona vipi? Nataka nipige naye story kiasi hapa. Ha, vipi bro?
Poa poa, ndio.
Hebu tuelezee kwa watazamaji wetu wa Van TV Media majina zako kamili.
Kwa majina official names naitwa Peter Asiema.
Peter Asiema.
Peter Asiema.
Manze, naona umejulikana sana hapa Mikindani. Mpaka nime come through the way nikuje nipige naye story kiasi kwa sababu nimekuangalia kwenye mitandao zako Instagram, Facebook pages, naona kazi yako iko safi sana. Je, unaweza tuelezea tu tuseme kwa kifupi ulifikiria vipi ama ulianzisha vipi kazi yako ya barbershop hapa Mikindani?
Kwa kweli hii kazi nimeifanyia hapa Mikindani na nimejulikania hapa Mikindani. So nimeanza hapa Mikindani, nimeanza chini kama kuajiriwa, mdogo mdogo hivyo nikafanya fanya nikafanya fanya. So clientele wakaa nikaona wanapenda service zangu sana hata kuliko mwenye alikuwa ameniajiri. Sasa kukaa kuna wengine wananiambia wewe si utengeze tu mali yako. So mi nikawa sasa juu sina capital but nikawa naanza tu polepole hivyo kwa kibanda, polepole polepole, savings savings, naja na grow na grow polepole. Nikaja nikatoka kwa kibanda, nikapata kamlango kidogo mbele yangu hivi, nikafungua hivyo hivyo pia nikaendelea nikaendelea, na pia kazi naendelea, services naongezea. Na sasa after hapo pia nikaona kazi pia inapanda, nafasi nayo ikawa ni ndogo. Na hapo sasa vile nilikuwa nimetengeza nini vizuri, capital vizuri, ndo nikaamua sasa kumove hapa penye niko saa hii. Na ni kitu imeni cost karibu 10 years kufika mahali niko hivi.
Tuseme hii kazi yako, kwa sababu naona unafanya kazi safi sana, so watu wameikubali. Hii kazi yako uliendea shule ama mwenyewe ulifanya tu kupata come up na idea?
Sijaienda shule, sijaenda college yoyote wala kukaa ati nifunzwe na mtu. Ni ile kuwa na passion. Ni ile nimekuwa nikiona juu mimi art, tuseme kitu kama art iko ndani yangu. So nikaamua sasa juu sasa hiyo art sikuiendeleza shule, nikaona wacha niiendeleze tu kwa hii mambo na unyoaji na kufanya transformation ya manywele. Sasa hiyo ndo naendeleza sana.
Alafu na watu hapa Mikindani manzee wamekuchukulia vipi?
Sasa watu hapa Mikindani kunijua, ilibidi sasa ni come up na jina ambao nitajulikana nalo. Sasa biashara yangu nikaamua kuita Al Jazeera Barbershop. Alafu sasa mimi mwenyewe naitwa Peter Asiema. So nikachukua ile jina yangu Peter, nikachukua ile first name ya Al ya biashara Al, then nikaweka Petro. Mwisho ikawa ni Al Petro. Sasa hiyo nikaifanya kama brand, yani mi kama brand ndo nikawa najiendeleza hapo kwa mtandao, kujiadvertise, chochote kile natengeza naweka kwa mtandao, chochote kile natengeza na post Instagram, na post Facebook, na post kwa hizi groups za Mikindani. Sasa hapo ndo nilianza kujulikana. Sasa kila mtu anataka kujua huyu Al Petro ako wapi, na wakapendezwa na services nafanya na wakaanza kuja.
Kando na mambo na kunyoa, is there any services zenye unafanya kama sababu nimeona pale kuna spa mwisho, which means kuna other services zenye unafanya fanya hapa?
Kuna services Nyingi kando na kunyoa, kwanza nanyoa, then napaka color as venye mnaona sahi, then pia natengeza dreadlocks from scratch, natengeza artificial dreadlocks, nafanya sister locks pia. Alafu sasa kwa upande wa spa kuna ile kiti iko pale inafanya pedicure, ile pedicure, manicure, alafu nafanya nails pia. Sasa hiyo spa ndo ina fall upande huo.
Eyebrows.
Eyebrows pia nafanya, pia nafanya makeup kwa umbali, yani hiyo ndo naanza anza yani. Naanza anza pole pole, sababu sasa wale watu ambao wanakuja wanataka pia niwafanyie makeup. Sasa hiyo pia najaribu kufanya research yangu venye inafaa ifanywe hivyo. Na soon tu mtaanza ona na post mambo na makeups pia, kazi nimefanya.
Hizi nini zako, sababu hata kama hujaenda shule kuna vitu change, kuna mambo stylist huwa zinafika mahali zina change. Je, wewe stylist zako unazipata wapi?
Enyewe hii kitu venye naendelea hivi, kumekuwa na competition na kumekuwa na mambo yanabadilika. Kitambo watu walikuwa wananyolewa tu, mtu ananyolewa anatoka, ananyolewa. Lakini sasa mimi kwanza kabisa mimi ile hii face ya vinyozi Mikindani tuseme, yani mimi ndo nimejaribu kuibadilisha yani. Ndo nakuta sasa competition imetokea saa hii, sasa kila mtu anataka atokee kama mimi, apambe kinyozi kama yangu, lakini hiyo pia ni nzuri hiyo tokea hivyo, na sasa inakupea motisha yani kufanya vitu zaidi. Unafanya research zaidi, styles, unafanya styles zaidi ya wengine. Yeah.
Most of the customers wako, most of the customers sana sana ni wa hapa Mikindani ama kuna customer wengine kutoka nje ya Mikindani?
Customer wangu wako all over Mikindani, wako town, wanatoka town wanakuja Magongo, Changamwe, Miritini, Bamburi, kuna Mtwapa, Kilifi, Ukunda, hata wengine wanatoka Nairobi. Mtu ana make appointment anasema ile siku nakuja kutembea Mombasa lazima nikujie, na wanakuja.
Sababu hizi styles zako sana sana mi naona kama zinapendwa sana ma celebrity. Sababu pia hapa mwanadada hapa mi naona kama anaweza kuwa labda celebrity fulani, sababu we inatokezea poa hata kama wana Van TV Media mkiangalia hivi manze anakaa celebrity fulani hapo. Je, umefanyia celebrity fulani mpaka wewe mwenyewe ama kuna celebrity fulani mwenye umeiweka kwa mind at least akikuona hapa akuje umfanyie service?
Kumekuwa na macelebrity nimefanya, hata mmoja recently nimefanya, amekuwa ni Femi One. Ameona kazi yangu kwa mtandao na akapenda. Wakati amekuja kutoa, kuna wakati amekuja kutoa clip yake hapa Mombasa, akanambia nitakuja nikutembelee unitengeze na niende nikatoe clip yangu. Sasa akakuja na akakuja na crew yake nikawatengeza na wakafurahia services zangu. Na pia kumekuwa na wengine wamependa, lakini wanasema ile siku watakuja upande huu watakuja watengezwe pia. Yeah.
Tuseme celebrity mgani mwenye sasa wewe pia umeweka in mind kuwa ukimwona pale unaona akuje at least umfanyie service?
Celebrity ni wengi, ni wengi, yani siwezi wataja.
Kando na wewe Femi One huyu tayari ashakuja. Kuna wengine bado wako pale huko nje, unaweza tamania pia kuwafanyia service.
Kuna kama hawa wasanii wa kiume hawa kina kama kina Otile Brown. Otile Brown ni home ground, huku ndo ni wa hapa, lakini nimetamani sana akikuja apitie nimtengeze pia afurahikie services zangu.
Ni wa hapa.
Kumekuwa na mwingine ni Bantu. Bantu ule msanii wa gospel amekuwa akikuja huku pia ni home ground kwao, akija lazima pia apitie nimtengeze, anafurahikia services zangu pia. Yeah, na sasa unakuta kama wasanii, unajua sasa wale wasanii wengi wamekimbilia kule Nairobi. Natamani pia wakikuja kutembea huko Mombasa pia wanatembea huku na watengeza na wang'arisha. Vile vile wanatengezwa Nairobi pia. Yeah.
Alafu si tuseme hii kazi mpaka ikuwe na changamoto gani zenye unakumbana nazo kwenye hii kazi?
Changamoto kwa kweli hazikosekani kwa biashara, ziko. Sasa kwa mfano vile mi niko upande, niko out of Mombasa town, niko tuseme nafanya kazi yangu ni mtaani. So unakuta ile changamoto ziko, mtu ametamani ile services zako, anataka umtengeze venye anaona unatengeza kule, lakini sasa hana pesa.
Na amekuja anataka kumtengeza. Sasa inabidi sasa unamtengeza tu, lakini sasa unakuta huwezi mcharge venye inafaa ucharge, sababu yeye mwenyewe anasema hana pesa, hana, lakini ametamani umtengeze. Na zile vitu nanunua tu na ile ile bei kule. Pia nataka pia yani nijijenge, nijulikane. Sasa inabidi tu nimtengeze tu hivyo, hata kama pesa ako na pesa kidogo, lakini tunaelewana. Yeah. Hizo ndo changamoto niko nazo. Alafu pia changamoto labda hizi za hawa kunisaidia. Hawa kunisaidia vijana. Nimekuza vijana wengi. Vijana zaidi ya 15 hata kuelekea 20. Mtu anakuja mnakaa na yeye, unamfunza funza, akishashika anakuacha matana anakimbia.
Ana hata kwa kupatia notice huwa anaenda.
Toi notice, yeye anaenda tu. Lakini sasa unakuta sasa juu hii kazi mimi ndo naijulia kila kitu, huwa sishindwi, ile ni kung'ang'ana tu hivyo mpaka natoboa. Yeah.
Manze, hii ndo the best barbershop yenye nimeona hapa Mikindani. Kama uko outside there na hujapata barbershop nzuri sana ama unafikiria barbershop nzuri sana, njoo hapa, njoo hapa utahudumiwa vizuri sana. Hebu wakumbushe jina Alja.
Ni barbershop inaitwa Al Jazeera Barbershop, Executive Barbershop. Ziko tatu, but hii ndo main. Hii ndo main, ndo iko na hizo services zote. Hizi zingine tu ni za kunyolewa tu, kufanywa pedicure kidogo. Lakini sasa hapa ndo kuna services zote, ukitaka dreadlocks, ukitaka kupakwa colors, ukitaka kunyolewa design zote hapo unapata. Ukitaka nails ziko, ukitaka kufanyiwa full pedicure, ukitaka kufanyiwa facial, zote zinapatikana. Yeah.
Kwa any social media zenye hao jamaa huko nje wanaweza kupata?
Niko Facebook, Facebook najiita Alpetro the Barber. Niko Instagram, Instagram najiita Alpetro the Barber. Niko Twitter pia Alpetro the Barber, niko TikTok Alpetro the Barber. Yeah, zote.
Hatuwezi kuacha hivyo mpaka kuna customer hapa, nataka tusikie nini story kutoka kwake, atuelezee je, ana feel vipi hapa Alpetro, anasikia vipi hapa Alpetro. Habari ya leo, madam?
Nzuri.
How do you feel this place?
Niko poa tu. Mi hata naishi mbali lakini nilihama, nilikuwa naishi Mikindani nikahama. Lakini sijawahi enda kwa baba mwingine, huwa ni yeye tu bado nakuja. Hata kama nitapanda bike nikuje mpaka hapa nitarudi tu. Because ananifanyanga services nzuri, anytime akinifanyia nywele yangu ninapenda tu. Halafu pia ni muelewa, nikimwambia hii style sijaona inakaa poa, anakubadilishia tu bado.
So which means umemkubali sana yani.
Sana.
Sasa tuseme umekaa hapa for how long? Tuseme service yenye amekufanya amefanya service for how long?
We, Peter, I think kama miaka 5 ni mingi. Almost kuanzia 2017 hivi.
Manze mimi naona umemkubali sana. Leo unaweza waambia nini wana Van TV wenye wanakutazama hapa?
Okay, Al Jazeera is the place. Peter he's the person kwa nywele yako, kwa mastyles kama hizi za short hair. Yeye ndo plug.
Kweli. So guys, this is the one of the customers or one of the client mwenye nimepata hapa mwenye amehudumiwa na huyu Peter. So kama uko huko nje na hujatengezwa nywele, sijui utaenda wapi, sijui utaenda wapi usipokuja hapa kwa hii kinyozi ya Al Jazeera Executive Barbershop. Njoo hapa manze, ujionee mwenyewe, usitazame tu hapo kwa screen alafu tulie. Wewe njoo hapa mwenyewe pia naye ushike kwenye alama. Ulisema Doubting Thomas, njoo hapa kabisa uhudumiwe, pia utasikia poa sana. And remember, if you've not subscribed to this channel, please nakuomba subscribe to the channel and turn on the notification bell. Guys, and let us meet in the next video. Bye bye.